Ya kutambua miili ya watu waliofariki katika ajali ya barabarani eneo la Mweiga, kaunti ya Nyeri imefanyika leo. Idadi ya waliofariki sasa imefikia 16 kama anavyoripoti Muthoni Brenda.
Hisia za huzuni zilitanda katika makafani ya hospitali ya kaunti ya Nyeri, familia zilipokusanyika hapa kutambua miili ya wapendwa wao waliofariki katika ajali ya barabarani iliyotokea Jumamosi jioni. Idadi ya waliofariki katika ajali hii imefikia 16, miongoni mwao akiwa naibu wa chifu wa eneo la Amboni Lawrence Kanyi ambaye alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya kaunti ya Nyeri. Afisa wa huduma ya misitu Sebastian Ndolo ambaye alikuwa akirudi kazini pia ni mmoja wa waliofariki katika ajali hii.
Kufika hapa tulikuwa tuna expect tumpate kwa emergency, kwenda kuulizia tukaambiwa yuko hapo, so tukauliza mahali pengine huyo nikapigia yule madamu alikuwa na simu yake, akaniambia actually ametoka hapo saa hizi na alikuwa na bosi yake mkubwa wake wa polisi, wameconfirm akapata my brother mwenye simu juu ako among.
So far, 10 bodies have been positively identified by the families and 6 remain unidentified. We are therefore urging people that have lost their relatives, their kins, to come forward at the Nyeri Provincial General Hospital to see to it that we have identified fully the 6 bodies that are still lying at the facility.
Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir amesema kuwa tukio hili la kusikitisha ni kumbusho chungu la jukumu tunayoibeba sote barabarani. Ameahidi kuwa wizara yake itashirikiana kwa ukaribu na Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA pamoja na vyombo vingine vya utekelezaji kuchunguza kwa kina hali iliyopelekea ajali hii na kuchukua hatua kali na madhubuti dhidi ya ukiukaji wowote wa sheria. Aidha, waziri huyu ameahidi kuwa kupitia Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA pamoja na vyombo vingine vya utekelezaji, wizara hiyo itazidisha ukaguzi, uhakiki na ukaguzi wa utekelezaji wa sheria katika barabara zetu kuu ili kuhakikisha uwajibikaji na kulinda usalama wa wote wanaotumia barabara. Rais William Ruto ameongoza Wakenya na viongozi wengine kuomboleza waliofariki katika ajali hiyo ya Jumamosi jioni. Ajali hii ilitokea katika barabara ya Nyeri karibu na chuo kikuu cha Kimathi ambapo lori lilikwepa kumgonga mwendeshaji baiskeli lakini likapoteza mwelekeo na kugongana na matatu hiyo iliyokuwa ikitoka mjini Nyeri. Muthoni Brenda, Runinga ya TV47.